Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mamlaka ya Uwekezaji na Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA tayari imekodisha visiwa takriban 10 ambavyo vinapatikana Unguja na Pemba kwa lengo la kukuza uchumi wa Zanzibar na kuingiza pato nchini, na huku ikifungua milango kwa awamu ya pili kwa visiwa vingine 10 kwa wawekezaji, na huku serikali ikisisitiza kuwa visiwa hivyo havijauzwa bali ni ukodishaji. Mkurugenzi wa Mamlaka ya Uwekezaji na Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA, ndugu Sharif Ali Sharif, ametaja vigezo vilivyotumika kwa wawekezaji hao kuwakodisha.
Criteria mwanzo ilikuwa ni suala la uwezo wa mwekezaji. Namba mbili, uwekezaji wenye tija zaidi kwa taifa, tunaita high end investment, kwa maana ya kwamba uwekezaji tunaotaka katika visiwa hivyo uwe unazingatia ule uwekezaji mkubwa zaidi na ambao utakuwa na tija zaidi katika uchumi. Wenyewe tunasema kwamba ni high end investment. Kigezo chengine ni kiwango cha mtaji wa uwekezaji. Kwa hivyo wakati wa ushindani kila mmoja alitakiwa aseme mtaji gani atauwekeza pale. Kama atawekeza milioni 2 dola, mwingine atasema milioni 5 dola, mwingine atasema milioni 10 dola. Kwa hiyo tunaangalia nani ana kima kikubwa zaidi cha uwekezaji. Namba 4, uwekezaji wenye kuzingatia uhifadhi wa mazingira na ushirikishwaji wa wananchi. Visiwa vyetu hivi ni visiwa ambavyo hatutoruhusu uwekezaji wa aina yote kwenda pale bila ya kuzingatia swala zima la mazingira, kwa sababu maeneo yale yamehifadhiwa na yabaki katika hali hiyo. Kwa hivyo hata ule uwekezaji ambao tunataka uje pale uwe ni uwekezaji ambao utazingatia mazingira sana. Lakini pia swala zima la ushirikishwaji wa wananchi. Visiwa hivi kuna baadhi havikai watu, lakini watu wanavitumia kwa ajili ya kilimo, kuna watu wanatumia kwa ajili ya uvuvi, wanaweka dago lao pale na baadhi ya vitu vingine vya kimazingira. Kwa hivyo lazima na wao washirikishwe katika swala hili. Kwa hiyo wakati tunaendelea na mchakato, wananchi hawa watakuwa ni part na parcel ya mchakato mzima. Lakini na mwisho tulichokuwa tunazingatia ni kiwango cha malipo ya awali kitakacholipwa serikalini. Hii tunaita lease acquisition cost, lakini kwa jina maarufu tunasema ni mahari. Unakitaka kile kisiwa, kwa hivyo utoe mahari kwanza ili uweze kukipata. Ndugu waandishi, kwa kuzingatia vigezo vilivyotajwa hapo juu, kampuni zifuatazo zilifanikiwa kukidhi vigezo hivyo na kubarikiwa kufanya uwekezaji kwenye visiwa hivyo. Kisiwa cha kwanza cha Changuu, kampuni iliyobarikiwa inaitwa Changuu Lodge Limited na mtaji utaopelekwa pale ni dola za Kimarekani milioni 20. Kisiwa cha pili ni cha Bawe, kampuni inaitwa Bawe Retreat Limited, uwekezaji unaokwenda pale ni dola za Kimarekani milioni 30. Kisiwa cha tatu ni cha Pwani, kampuni inaitwa Zantexas Investment Limited, uwekezaji unaokwenda pale ni dola milioni 20. Hii ni kampuni ya Mzalendo. Kisiwa cha nne cha Kwale, kampuni inaitwa Group 8 Holding Limited, uwekezaji unaokwenda pale ni dola za Kimarekani milioni 68. Huyu ni mwekezaji wa ndani. Kisiwa cha tano ni Chumbe, kampuni iliyobarikiwa inaitwa Chumbe Island Coral Park Limited. Hii ni kampuni ambayo bado ipo pale, ilikuwa na uwekezaji wake, lakini bado tumetaka waendelee kwa sababu wanachokifanya kinaendana na matakwa ya serikali. Kwa hivyo ni mwekezaji anaendelea, huyu ni Mjerumani. Kisiwa cha sita ni cha Misali, hichi kiko Pemba. Kampuni ni East African Investment Mauritius Limited, ni dola za Kimarekani milioni 83. Kisiwa cha saba na cha nane ni Pamunda. Kuna visiwa vidogo viwili pale karibu na Fumba. Kimoja tumeita Pamunda A, chingine tumeita Pamunda B. Kampuni moja imevichukua visiwa hivi viwili. Kampuni inaitwa Tulia Zanzibar Beach Resort Limited. Kila kisiwa watawekeza dola milioni 15. Kwa hivyo visiwa viwili hivi pataongezwa pale milioni 30. Na kisiwa chengine kinaitwa Pungume Imperial East African Limited, ni mwekezaji wa ndani, naye atawekeza dola za Kimarekani milioni 10.5.
Kwa hivyo visiwa hivi ambavyo tayari tumeshavibariki, uwekezaji wake ni dola za Kimarekani kwa jumla yake 261.5. Sio pesa kidogo hizo, ni nyingi sana kwa uwekezaji katika visiwa. Kuna baadhi ya visiwa hawakufikia vigezo tunavyotaka, hawakufanya malipo tunayoyataka. Kwa hivyo visiwa vile tutavitangaza baadaye, kikiwemo kisiwa cha Njao na kisiwa kile chingine kinaitwa Manini? Matumbini. Kwa hivyo hapa tunasema aidha visiwa vya Matumbini na Njao havikupata wawekezaji waliokidhi vigezo, visiwa hivyo vitatangazwa tena kwa awamu ya pili. Sasa wale wawekezaji ambao wamepewa vile lakini hawakuweza kufanya yale malipo, tutafikiria mara mbili kuendelea nao kama wataingia kwenye mchakato au kuachana nao. Hayo maamuzi tutayatoa baadaye. Lakini kwa kweli tunataka wawekezaji ambao wako serious kwenye hii kazi. Ndugu waandishi, hapa naomba niseme kitu kimoja muhimu sana. Tunataka wananchi wafahamu kwamba ardhi ni mali ya serikali na itabakia kuwa hivyo kwa kupitia sheria namba 12 ya 1992. Kwa hivyo hakuna ardhi hata moja itayouzwa, hakuna kisiwa hata kimoja kitachouzwa. Visiwa vyote hivi vitaendana na uwekezaji kama ule uwekezaji wengine, kwa maana ya kwamba watakodishwa. Kwa hiyo kutakuwa na malipo ambayo wanalipa kila mwaka serikalini. Kwa hivyo ile dhana ya kwamba vimeuzwa au vitauzwa, hiyo haipo, iondoke hiyo dhana. Na wala hakutokuwa na kisiwa ambacho wenyewe wanaita private island, kwamba kisiwa kinabinafsiwa na mtu fulani. Hamna. Ni mali ya watu ya serikali, ni ule ni uwekezaji tunaoenda pale. Mtu atakapomaliza uwezo wake wa kuwekeza, akiondoka naondoka na tuachia kisiwa chetu. Hivyo wananchi wanapasa kuelewa kuwa uwekezaji huo hautoondoa haki zao za matumizi ya fukwe, kwa sababu fukwe ni public area zinazozunguka visiwa hivyo, wala kuondoa shughuli za kijadi, kijamii, kiuchumi na kimila zilizopo kwenye visiwa hivyo. Kutakuwa na uwekezaji pale, kwa hivyo kutakuwa na makubaliano baina ya wananchi na mwekezaji kuhusu masuala yale yaliyoko pale. Wawekezaji wengi katika hasa vile vitu ambavyo vinahusiana na mila zilizoko pale, kwa wao ni advantage, kwa sababu wanajua ni moja kati ya kivutio cha utalii. Kwa hivyo wao wataheshimu, na kwenye mikataba yetu tutahakikisha kwamba mambo hayo wanayaheshimu sana, kwa sababu sisi tunapa kipaumbele kwanza wananchi wetu, afu baadaye hao wawekezaji. Kwa hivyo tujue kwamba serikali inakusudia kuweka masharti yatakayopaswa kufuatwa na wawekezaji wote, ikiwemo utoaji wa kipaumbele cha ajira kwa wananchi wanaozunguka maeneo ya visiwa, uhifadhi wa mazingira na maeneo ya bahari, kutenga maeneo maalum kwa matumizi ya wananchi ili wananchi kuendelea na shughuli zao za ukulima wa mwani, uvuvi na dago. Kuna baadhi ya visiwa hivi wanaishi wananchi, na unaweza kukuta kwamba si kwamba kimetolewa kisiwa, ni eneo tu fulani la kile kisiwa, wananchi wanaendelea na shughuli zao. Hili lifahamike vizuri. Ukodishwaji wa visiwa vingine, walio na nia kutaka kuwekeza katika maeneo hayo wataleta maombi yao kwa mujibu wa taratibu ambazo tumeziweka. Kwa hiyo visiwa ambavyo serikali imeamua kuvitangaza ni kama ifuatavyo. Kisiwa cha kwanza kinaitwa Miwi, kiko kusini Unguja, kina ukubwa wa hekta 36.82. Kisiwa cha pili kinaitwa Popo, kiko karibu na Tumbatu pale, hekta 45. Kisiwa cha tatu kinaitwa Kiwa Kidogo, kiko kaskazini Unguja, hekta 4.26. Kisiwa cha nne kinaitwa Sume, kusini Unguja, hekta 3.52. Kisiwa cha tano kinaitwa Kashani, hichi kiko kaskazini Pemba, hekta 31.2. Kisiwa chingine kinaitwa Kwata, kina hekta 6.73. Kisiwa chingine kinaitwa Jombe, kusini Pemba, hekta 76.64. Kisiwa kikubwa kama hichi mara nyingi huwa haturuhusu mwekezaji mmoja, kama tulivyofanya Njao, Tumeruhusu wawekezaji zaidi ya mmoja kuja kuwekeza maeneo yale, na kisiwa chenye ukubwa kama huu wa Jombe tutakaribisha wawekezaji zaidi ya mmoja.
Na hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Naitwa Said Hamis.